J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niko na JUSTIN KESSY tukizungumzia mambo ambayo yanaendelea hivi nyumbani kwenye soka letu, na kikubwa leo Yanga Afrika wameachia uzi wao wa msimu unaofuata 2025-26. Kwake upande wake ameonaje? Lakini pia kuna kitu ambacho amekiandika pale kwenye Instagram kama kuwapa shavu Young Africans kwamba kwenye jezi wameshindikana kupitia ambaye anatengeneza jezi hizo GSM. JUSTIN KESSY, habari bwana?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa kabisa eh? Channel bora kabisa online katika kuhakikisha kwamba watu wanapata habari lakini vile vile wanaburudika. J&R Mtita. Kwangu ni heri kabisa nikikutana na nyie ndugu zangu, ndio maana huwa naitoa nafasi hata ile siku ya mapumziko kwangu, siku kama ya leo Jumapili ni siku ya familia, na mimi huwa nadili na watoto wangu, familia yangu, lakini vile vile mchezo ambao umenilea na kunipa elimu, basketball. So kwangu ni heri na nashukuru kuwepo kutana na nyinyi kabisa.
JUSTIN KESSY, tuanze na Young Africans wametoa new kits. Nataka uniambie kwanza umeona ubunifu wote kwenye jezi zao, lakini kikubwa kuna andiko lako umeliandika kupitia Instagram page yako ukisema kwamba Young Africans kwenye utengenezaji wa jezi kupitia GSM, biashara hii ndio klabu ambayo wanaiweza, yani wameshindikana kwenye swala hili. Nataka uniambie tukikompea na vilabu vingine, na maana Young Africans imewazidi mbali zaidi.
Kwanza nataka tukubaliane kutokukubaliana. Ukiachana na suala la rangi, watu wengi tunakuaga tuna mvuto wa rangi. Ushe kuona jezi ikiwa na rangi yenye weusi, nyekundu, nyeupe, bluu, kunakuwa na muonekano fulani hivi. Lakini ujue ni ngumu sana kumshawishi mtu kwenye hizi rangi zetu za taifa, kijani, njano na bluu yenyewe ambayo sio ile ya kukoza, ukamfanya mtu avutiwe kutazama kitu. Always tunafahamu kuna rangi zenye muonekano wa mvuto, zinapiga kelele. Kwa hii mara nyingi kama usipokuwa na designer mzuri utaweza kuanguka sokoni. Hapa nimekubalika kwanza? Umenielewa eh? Sasa twende kwenye hoja ambayo nimeiandika pale. GSM wanafanya biashara ya mavazi na vitu hata vya samani. Kuna thamani na samani, yani mpaka vya ndani, kwa muda mrefu sana. Brand hizi tunafahamu walishapita na Anta. Mimi ni mmoja wao wa bidhaa za Anta kabisa yani. Na nikiona raba ya Klay Thompson, yule aliyekuwa nyota wa Golden State Warriors na sasa yuko Dallas Mavericks, mimi kibinafsi huwa si hesitate kununua hiyo raba kama ni size yangu. So biashara hiyo ya designing wameifanya kwa muda mrefu na wana uzoefu nayo, na walipoenda kuwa wazabuni wa kuhitaji kuwa kit supplier wa Dar es Salaam Yanga Afrika, sio kwamba walienda tu kwa sababu ya kuangalia, kwa sababu wana rais pale ambaye ni mfanyakazi wa GSM kwa kutumia huo mwanya. Walikuwa na uwezo wa kuomba tenda nyingine tu, hata pengine kumuondoa SportPesa na kukaa wao. Si kwamba ni jambo ambalo GSM wangeshindwa, lakini hiko ndo kitu ambacho huwa wanakifanya sokoni. Wao ni watu wa kubrand, watu wanaodili na branding, umeelewa? Na ndio maana kwenye hata eneo la masoko, idara ya habari na kuhabarisha umma kwamba tuna bidhaa hii tunaipeleka sokoni hii, wamekuwa wanaendelea kufanya vyema. Ukiangalia hata vijana waliochukua pale kina Ali Shaban Kamwe, Privadinho, lakini vile vile Alwatan, wameweka watu sahihi kweli kweli. Sawa eh? Sasa nije kwenye hiyo hoja yenyewe. Jezi ina vitu vinne vya msingi. Material, sawa, material inamaanisha kile kitambaa kilichotumika.
Ubunifu au details ambazo zipo ndani ya hiyo material, yani unapeleka ujumbe gani, mpangilio wa rangi na details zikaaje. Alafu kitu cha tatu lazima uzingatie ina reflect wakati sahihi wa hiyo taasisi au hiyo club au yani vyovyote vile kile huyo anaenda kutumia na huo muda, matukio yake yanaoana. Alafu kitu cha nne unalitazama soko. Pale kwenye kulitazama soko, moja kwa moja unamfikiria mwanachama, mdau, shabiki wa hiyo taasisi, ataendana na hii bidhaa ambayo umeiandaa kuipeleka sokoni, kwa sababu mfanyabiashara yoyote yeye ni solution. Kwa lazima umfikirie mteja. Unapomfikiria mteja sokoni au audience, mimi si mtangazaji, mimi nachotakiwa hapa kumfikiria mfuatiliaji wa J&R Mtita, anakulaje hii bidhaa? Yes, anaweza kawa asiwe amefurahishwa na kuongelea labda Yanga ama Simba kwa wakati huo, lakini je, nachokiongea atafunga macho aseme hem, ngoja nichukue tu hayo madini, no matter mtu hajasifia klabu yangu. Hapa naeleweka. So ni vitu vingapi vya msingi? Vinne. Yanga wamevizingatia, na si msimu huu. Huu unaenda msimu kama watatu na nusu minne hivi, wanazingatia kwenye material. Yani jezi ukivaa unajiona kabisa umevaa nguo ambayo yani hii sio kwamba hata naweza nikajibana kwenye kitasa ikatatuka. Umeelewa? Hicho cha kwanza, ili iendane na thamani ya fedha, material yale imara, madhubuti. Hapa niko sahihi. Lakini kuhusiana na details, umeona waliletaga jezi ya kuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Wamewahi kuja na miaka makombe yao sijui 20 na ngapi, and now wamekuja na jezi inaanikiza miaka 90 ya uwepo wao katika burudani hii ya soka, kwa maana ya kutoka kuanzishwa kwao 1935 na sasa tunazungumza hapa na J&R Mtita ni 2020 na ngapi? 25, 90 years, we good. Lakini wametoka kwenye details wakaleta pale mlima Kilimanjaro, wakaleta mwenge na vitu kama hivyo. Kuna jezi namba 2 wamejaribu kuleta sasa kutokusahau utamaduni, culture. Utamaduni unasemaje unapozungumzia Simba na Yanga? Hao ni nani? Watani wa jadi. Unaona hizo details. Kwanza kitendo cha kufikiria hayo mambo. Waliwahi kukumbuka chuma 5 5 1, kukumbuka ile culture. Yani lazima pale sasa wewe ni solution kwamba mshabiki wa Yanga anaona yes, huyu kanipa bango la kuwacheka hawa. Wewe ni solution. Pengine ana Instagram yenye ushawishi, pengine vijiweni siku hizi muda hatuna wa kukaa kutaniana, ili niweze ku ofisini nikienda, kwa sababu tuko bize, mtu wa Simba akiniona nimevaa kitu gani kitaashiria kumkwaza? Jezi akivaa kwanza amefunika mwili. Tatu, kumbuka nimeongelea kuhusu madhubuti na uzuri, kwa anaonekana nadhifu. Sawa? Anaonekana nadhifu. Kwa katika kuonekana nadhifu au mdada anaonekana mrembo, lakini at the same time kuna ujumbe ndani yake kwamba anaanikiza kufurahia uwepo wa miaka 90 wa jezi, amini kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini muda huo huo namba 3 amekumbuka utani wa jadi culture, kwamba watu walisepa. Ni utani, anafurahi mshabiki, lakini wewe unakuwa umemsaidia kupeleka ujumbe against opponent wao ambao ni Simba, kwamba Machi 8 nimelizungumza sana hili, watu walivyoumizwa na gharama na mambo kama hayo. Kwa ile kwanza umeheshimisha tasnia ya soka katika kuheshimu utaratibu, kanuni na mambo ambayo tumejiwekea jinsi ya kuendesha hivi vitu. Na katika kuhakikisha hilo, ndio maana una ile bodi ipo ile. Mzee Mguto yupo, Almasi yupo. So Yanga waliwini lile tukio.
Na katika kuthibitisha hilo bado unaendelea kuremind mteja wako ambao wewe ni solution, yule mshabiki wako au mwanachama wako au mdau ambaye atapendezwa na hiyo kit. Ujumbe ule waliushinda Yanga kwamba kweli wale watu walisepa kwa maana yao, kwa sababu walivyorejeana Julai 25 Yanga alipata matokeo ya 2-0. Clean. Clean kwa maana ya performance na matokeo, na akapata ubingwa. Unaona hivyo vitu vitatu: performance, results, na akamaliza ligi, akatoa taji. Kwa pale unaanikiza vitu vinne kwa wakati mmoja. Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimeandika pale, lakini nikasema nisiwe mchoyo. GSM biashara hii ya kupendezesha anaifanya brand tofauti tofauti, siwezi kuzitaja kwa sababu J&R Mtita sio wanufaika wa hizo brand, na mimi Justin sijalipo kupush hizo brand, lakini nimetolea mfano wa Anta kwa sababu mimi ni shabiki wa bidhaa za Anta. Sasa Anta ilikuwa unaweza ukaikuta labda kwa sababu sio brand kubwa. Nike kama hivi utaona inaenea, mtu akiona umevaa Adidas atakuelewa. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia tunafahamu Klay Thompson, kwa nataka nipate bidhaa zake labda nivizie mtumba. Sasa mtumba huwezi kuagiza. Mtumba ni bahati nasibu. So lakini yeye katuletea Anta. Kwa iko kitu iko ndio nachokizungumza hapa. Tayari wana experience, exposure katika biashara ya designing. Wamefanya na Ngowi, walifanya mazuri sana. Leo hii mkataba ulivyoisha, sijui wanafanya na nani, kama ni wao wenyewe whatever, lakini wame learn something kutoka kwa Ngoi. Kwa hiyo wamenufaika na Ngoi na Ngoi amenufaika na Yanga, kwa sababu ni brandi ambazo zote zimebebana. So kwangu mimi ilikuwa lazima credit hiyo niitoe, na nadhani nimefafanua nilikuwa namaanisha nini katika vitu vinne vya kuzingatia kwenye bidhaa yoyote ambayo unaipeleka kwenye taasisi. Kuna vitu vinne vya kuzingatia: material, ujumbe, yani details zile, si ndio? Kumfikiria mteja wako, alafu kulifikiria soko kwa wakati huo. Soko linaendana na mafanikio. Kitu cha msingi, soko linaendana na, yani mshabiki unampa matokeo uwanjani, unamletea wachezaji bora, wana win against opponent wako ambaye ndo mtani wa jadi. Details zipo kwenye jezi, umebeba ubingwa, unamletea jezi kali, kwa tayari wewe ni solution. Unampa bango, umempunguzia muda wa kama maskani, anatinga jezi, walete.
JUSTIN KESSY, utani wa jadi upo kwa hivi vilabu vyetu, lakini kikubwa ambacho nakiona kwa upande wa watani kama wamekuwa wakiheshimu zaidi jezi ya Young Africans ya msimu wa mwaka 2019-20. Nimeona comment nyingi sana wakisema Young Africans haijawahi kutoa jezi kali kama msimu wa 2019-20. Kwa jezi fans kwa zina mstari kati. Hilo tunaweza kuthibitisha kwamba watani walikubali hizo jezi au tu ni bado ni ile ubishi wa watani wa jadi kwamba
Safari ya ubora ilianzia pale. Kitu chochote cha mwanzo huwa kinaweka alama. Yaani balaa la Yanga kwenye kits lilianzia pale. So kwamba wamerudi nyuma, wame maintain hiyo status. Lakini kinachofanya watu waendelee kubaki kwamba wanaikubali ile ni kwa sababu ile ndio ilianza kuleta mapinduzi. Sasa rejea nyuma hayo ngonga ngongele zilizokuwa zinatoka huko. Kwao walikuwa wana haki, wako sahihi. Ni mabadiliko makubwa, ni achievement ambayo ilienda 300% ya malengo. Kwao ilileta mabadiliko. Kitu chochote ambacho kimeweka alama. Kwani tunamuongelea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Kwani Mwinyi hakufanya mambo? Mkapa, Kijakaya, Magufuli, sasa tunaye Samia. So yani kile cha mwanzo huwa kinaweka alama. Umeelewa eh? Yani hayo ni matokeo ya usahihi nao uzungumza hapa kwamba misimu minne nyuma ndipo walipoanza balaa la mabadiliko haya ya jezi. Wako sahihi. Sasa huu ni muendelezo. Umeelewa eh?
hivi. Kwa upande wa wachezaji Young Africans nimeona kuna post imetembea sana baada ya Mohamed Hussein Zimbwe wamemvisha ile jezi ya njano ambayo hapa inaonekana ndio ina ile walikimbia. Vipi sasa tunaweza kusema kibiashara hapo Young Africans wamewin?
Yani unafikiri kwa nini walimvalisha ile? Si ndio hizo details? Yani pale mtu, yani mimi ningekuwa Simba haiwezi kunifurahisha ile. Na mimi ningekuwa Yanga Lazima inifurahishe sana. Yaani hizo ndio kuwini. Yaani I don't know. Ndio nimezungumza, mbona nishafafanua. Hizi zote hizi haziji tu bahati mbaya upstairs. And that's why unaona J&R Mtita tuko hapa tunazungumza. Mbona kila mtu hujamfuata? Kwa sababu unajua kichwa cha Justin hapa juu kiko sawa. Ndio haya ulioyafuata hapa, ndio maana huyu ambaye mimi ni solution kwake anayefuatilia J&R, maana yake anajua anachokiongea. Ndio hayo anayafikiria kwamba tunamuini vipi. Unaona umeuliza hilo swali. Sasa kama umekuini wewe, vipi mashabiki wao wa Yanga? Na vipi mashabiki wa Simba? Unafikiri wamechukuliaje ile jambo? Thank you very much. That's a business. Unaje tena ukaa maskani kupeza kinini sijui jamani na watania. Yaani wewe peleka kutafuta njia ya kufikisha ujumbe wako, that's it.
Justin Kessy, tuame hapo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.